Nao viongozi wa ngazi za juu kutoka Kenya na Ethiopia wamekongamana Kakuma, Turkana Magharibi kujadili swala tata la kudorora kwa amani katika mpaka wa Kenya na Ethiopia katika mpaka wa Todonyang. Haya yamejiri baada ya mashambulizi na mauaji kutokea mfululizo kwa kipindi cha miezi mitatu iliyopita kule Todonyang, watu zaidi ya 50 wakipoteza maisha. Jamii ya Dasenach ya Ethiopia na Turkana kutoka Kenya wamesalia kuishi kama mahasimu na kusababisha mpaka wa Kenya na Ethiopia kufungwa, hivyo kuzuia usafiri na biashara kufanyika. Mjumbe maalum wa amani katika kanda ya Ateker, John Munyes, amesema wamekubaliana mpaka huo ufunguliwe upya.
International organization, the two governments have met in Kakuma, Turkana, to deliberate on how these conflicts can be countered. And today we have gotten the commitment of two levels of government from both Ethiopia and Kenya to say that they are going to work as a team to contain the Turkana Dassanech conflict.
Right now, what happened is when the two fishermen Turkana killed by the Dassanech fishermen, what happened is that the government of Ethiopia had to apprehend them, and now they are arrested. Even the arms they confiscate, then it was taken to the government of Ethiopia. This discussion is following that incident because the other previous two incidents were something which brought attention from both governments, especially the people who lost life.
We have resolved to open the border again. We resolved to undertake joint security coordination. We have also resolved in the next few weeks to bring the two warring communities to start discussing how to bring peace and live in harmony along this border.